Nakuumiza.
I am going to use 10 minutes.
Watu ni wengi.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi kuzungumza mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Jana nilimuona the current president
Karen.
William Samoei Ruto akisema ya kwamba Wakenya tunatembeza porojo, mambo ya uongo, ati Kenya iko mahali pabaya, watu wanakufa. Yeye mwenyewe akasema Kenya iko safe. Mimi nataka ni advise William Samoei Ruto from today. Huyo Farouk Kibet umeweka kwa ofisi yako kama advisor wako, peleka Farouk Kibet nyumbani, akusaidii kwa hii maisha ya chini ya mwananchi. Mr. Speaker, Ruto anaongea hivyo, na jana shemeji yangu yule alionyesha kwa TV kama anatolewa roho. Na Mr. Speaker, hii government kuna watu wanafanya biashara ya kuuza kidney, matiti, roho na sehemu nyeti ya wanawake. Unaua aje mtu, unapasua kama ng'ombe, unatoa roho, unatoa maini, unatoa sehemu nyeti, unakata mzuri venye inakaa, unang'oa.
Hiyo ni mbaya bwana.
Mr. Speaker, nilisikia jana uchungu sana ya kwamba ati shemeji yangu anachinjwa kama ng'ombe katikati hapa, anatolewa sehemu nyeti, anatolewa matiti. I think watu wengi wameona hiyo video. Mr. Speaker, it is so sad kama president anaweza simama kutoa speech. Bahati mbaya mimi sijasoma, ningeongea kizungu hii Trump asikie ya kwamba Kenya zaidi ya, yani Ruto amekaa kwa uongozi miaka 2, watu 10,000 wamekufa within 2 years, 10,000 wameenda kwa hii uongozi ya William Samoei Ruto.
Kitu ni mbaya.
Alafu Ruto anakuja kutuambia Kenya iko safe na watu wanapotea. Watu walipatikana hapa Kware ikanyamazika. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tusipojiangalia, tusipojitetea, tusipoweka ukabila kando, Ruto atatukujia one on one. Na mimi naambianga hapa mnacheka tu, kazi yenu ni kucheka tu, lakini ile siku itafika kwa bunge ya kwamba mwanabunge mmoja amepotea na amepatikana amekufa, ndio tutavaa hiyo viatu tujue ni nini inaendelea katika hii nchi. Sisi vijana tusiabudu watu kwa sababu wako na pesa.
Yes.
Ile shida wanasiasa wetu wametuweka, atuweke kuwa maskini. Kesho akiitisha maandamano twende tumtengenezee mwanya ya kuingia mahali, kwa sababu anajua akikuweka kwa kazi hautaenda maandamano. Na hii ndio ukweli ya mambo. Mr. Speaker, hii Kenya sisi ndio vijana ambao tunakuja kwa uongozi kesho. Mimi nimezaliwa, baba yangu akaniambia yeye ana support Raila Odinga. Hiyo nyumba ya familia ya Jaramogi Oginga. Walianza kusupport baba yake, wakatoka kwa baba yake, wakakuja kwa Raila Odinga. Mimi baba yangu amekufa, nimesupport Raila Odinga. Tena mimi nikufa mtoto wangu asupport hiyo familia? Hapana.
3 minutes.
Hapana. Mimi nimesupport Raila vya kutosha 90% without fearing, without kitu yoyote. Nimesupport Raila sana. Mimi Nuru Okanga nimesupport Raila Odinga 90%. Mimi nimesupport Raila Odinga, na singependa mtoto wangu pia apitie hiyo mikono. Nataka pia mtoto wangu achague president, si achague mtu mwenye ataenda Supreme Court. Kwani ukiongea ukweli hatumeisha?
Hakuna.
Mimi nikisema nimesupport Raila 90% nimeisha namna gani?
Hakuna, kwani ni Mungu? Uko sawa?
Mimi nimekaa na Raila na saa hii venye ground inasema wananchi wamekataa hii mambo ya porojo porojo.
Yeah.
Mr. Speaker, for information, Adani yenye wanasema Adani, Si ya Muhindi, ni ya Ruto ananunua hizo shares.
Yes.
Ni ya Ruto, si Muhindi ananunua. Ndio sasa tunaanza kupata leakage. Ruto Adani, Ruto ametoa kwa Jaramogi, kwa familia ya Kenyatta ni yake. Wamejificha kwa Muhindi, wamejificha hapo nyuma. So Mr. Speaker, mimi huwa nashangaa kwa hii bunge la mwananchi. Mimi kama Nuru Okanga nimeongea kwa Raila Odinga mambo mazuri, wanapiga makofi. Ile siku naongea tu kidogo kukosoa Raila ati napotea. Enda waambie mama yako ushago.
Hapo Nuru, hapo sasa.
Mimi ni mwanaume ambaye niko na akili na siwezi kontroliwa kama remote. Kitu kama ni mbaya lazima sisi vijana tuseme ni mbaya. Usiabudu mtu, usiabudu mtu sana, utakuwa mjinga. Biblia inasema wale ambao wanaabudu masanamu watachomwa. Ati nikiongea kwa Raila mambo mazuri, mimi ni mzuri. Nikikuja na nimkosoe kidogo, mimi ni mubaya. Kwani mimi juzi nimeongea hapa wakasema ati mimi sina msimamo. Raila Odinga alisema hawezi salimiana na Ruto, ama ni spirit yake imeenda kusalimia Ruto. Sasa nyinyi mnataka pia mimi ati ni support tu yeye. Venye alikataa akasema Ruto mikono yake ni chafu, na mimi mwenyewe akaniambia, nikamuuliza, ah, baba uko serious? Asema nganga niko serious. Mimi
Ni mzuri.
mwenyewe mimi naongea kwa sababu huwa inaniuma nikikumbuka wale vijana wetu walikufa maandamano.
Rudia hapo Nuru.
Kuna wamama wameacha wazee wameacha wamama na wamewacha watoto ni wajane. Nani anashughulikia hao watoto? Maandamano watu wamepigwa marisasi, wazee akauawa. Mama akaapa Kibra, ako Kawangware, ako wapi, amewacha na watoto watatu. Hata wakati wa mazishi wengine baba hakuwa anaenda hiyo matanga. Nani anashughulikia hao watu? Saa hii baba yetu ako kwa government. Yeye venye Dena amesema yeye ndio controller of State House. Ameandika watu wangapi hapa Jacaranda? Kwani hakuna watu wa kufagia hii barabara? Hakuna watu wanaweza fagia hii barabara? Baba Raila Odinga ako na power, Mr. Speaker. Baba Raila Odinga saa hii ako na power ya kusema bunge la mwananchi imekufa na mimi nataka vijana 100 waingie mahali fulani, na wanaingia, wanaingia.
Watuleta hata milioni 10 peke yake imetutosha kama bunge. Only 10 million.
So Mr. Speaker, tukiongea tuwacheni tuongee hisia yetu venye tunaumia.
Jipange naye.
Don't come here and you say Ruto anaenda mpaka 2032. You are stupid.
Kama
Thank you, Mr. Speaker. Can you give me 2 minutes, please? I beg. Mr. Speaker, venye nchi inaenda, nchi saa hii iko na crisis.
1 minute.
Nchi haiko sawa. Tuko mahali pabaya sisi kama vijana. Na mimi kama Nuru Okanga nitakaa kukufa na ukweli. Nuru Okanga. Saa zingine ukikuja ukiongea wanasema oh, umenunuliwa, oh, umefanya hivi, oh. Ni sawa utaongea, but hii kitu mimi naongea, kesho yake ndio utakuja kuona effect. Mwisho Mr. Speaker, mwisho kabisa nataka nionje. Na jana nilikuwa hapa na nikaongea, na mimi mahali nimeona makosa naambianga mtu hapa rekebisha. Mr. Speaker, niliambia gavana wangu wa Kakamega Barasa ambaye ni chairman wa ODM kule Kakamega, nilikuambia na bado narudia, kama hukusikia jana unisikie leo, ya kwamba wale mawaziri ambao umeweka kwa ofisi wote wapeleke nyumbani. Ukiwa na waziri kwa ofisi anakuambia Barasa unarudi tano tena. Akitoka kwa wananchi anasema Barasa anaenda tamu moja. Ukiwa na watu kama hao ni the same na Raila kupeleka expert kwa Ruto, na the same Oparanya aliniambia nisilipe Hustler Fund, na the same Oparanya anakuja na kichwa kubwa Kuniambia nilipe Hustler Fund, silipi.